Mpishi maarufu wa nchini Nigeria Hilda Baci yupo katika harakati za kuivunja, hii ni Guinness World Record ya mtu ambaye amepika kwa muda mrefu zaidi, inaitwa Cookathon, ambapo rekodi iliyopo so far inashikiliwa na mpishi wa nchini India ambaye yeye anaitwa Chef Lata Tondon wa huko Rewa, India, ambaye aliweka rekodi mwaka 2019 ya Guinness kwa kupika kwa masaa 87 pamoja na dakika 45. Sasa Hilda yeye lengo lake ni kupika masaa 93 mfululizo. Kwa hiyo siku 4 mfululizo akiwa anapika. Tayari ninavyozungumza hapa amebakiza masaa kama 10 tu aweze kukamilisha na kuivunja hii rekodi. Kwa hiyo alianza kupika kuanzia Alhamisi saa 10 jioni ndo alianza kupika. Kwa hiyo amekuwa akipika pale live, watu wakimwangalia muda wote huo yupo akipika. Kwa hiyo hakuna kupumzika kwa masaa yote hayo. Watu mbalimbali, wanasiasa, mastaa, pia wananchi wa kawaida wamekusanyika pale nje kumshuhudia Hilda akijaribu kuivunja hiyo rekodi. Na inavyoonekana ataivunja hiyo rekodi kwa sababu so far anaendelea vizuri, na hata hapa ninavyozungumza bado yupo live akiendelea kupika chakula. Can you imagine siku 4 mfululizo, hakuna kulala, hakuna kufanya chochote, ni kupika chakula mwanzo mwisho, na yuko na energy kama yote. Sasa huyu ni maarufu sana huko Nigeria. Hata ukiangalia page yake ya Instagram ana followers wengi sana, na amekuwa akishiriki katika vipindi vya TV, na aliwahi kushinda shindano la kupika Nigerian Jollof, au wanamuita vile vile ni Jollof Queen, ilikuwa ni mwaka 2021. Kwa hiyo amekuwa star kwa kipindi kirefu, lakini hii hapa sasa hivi ndio itakaompa ustar zaidi, kwa sababu watu wanaiangalia kwa makini na makampuni mengi yamejitokeza kumdhamini vile vile katika hili. Nimependa sana hii hapa kuona jinsi ambavyo wa Nigeria sasa makampuni yanavyosupport vitu kama hivi. Nakumbuka niliongea na Ramadhani Brothers, wao wanasema wanataka kuweka rekodi ya Guinness, kuna kitu wanataka kufanya, kupanda ngazi fulani hivi zitajengwa, lakini wana struggle sana kuweza kupata sponsors ambao watasupport waweze kufanikisha hilo hapa Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri kuona Nigeria makampuni kama 10 hivi yamemsupport, yameweka hela kusupport hiki ambacho anakifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa sana.